Jumapili tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 12 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuivaa Biashara. Ni leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Habari nyingine nasema Kidunda Katompa uso kwa uso leo. Habari nyingine nasema Miss Rwanda atua taji la Miss East Africa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. TOC yapania kuwaendeleza Wahadzabe. Na habari nyingine nasema wachezaji Simba wamkosha Pablo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wasema Biashara hawaponi, lakini yajipanga kucheza kwa tahadhari, huku kipa Metacha akiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ushindi wa ipa jeuri Simba Sports Club ni baada ya kuichapa magoli 4-1 timu ya KMC. Arteta afunguka anachotaka Arsenal. Gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Biashara namba zinaongea. 23 pointi zilizokuwa nazo Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Biashara ina pointi 8. Gekul atoa rai kuhusu viwanja. Mbappe atabiriwa ufalme wa dunia. Na habari nyingine nasema Kidunda Mkongo kuonyeshana leo. Ushindi wa muibua kocha Pablo. Ni gazeti la Mzalendo. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Biashara United heshima mwisho wa mwaka. Simba Sports Club ilizidi hapa KMC. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mtajionea wenyewe, Yanga da yapigwa bao jioni, sasa ageukia nje. Baba asema Shwaboy piga mzigo mwanangu. Habari nyingine nasema Pablo asema hii trailer tu, mambo bado, aomba radhi, afunguka pia ishu yake na Wawa. Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club itashuka dhidi ya Azam FC tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Bonge la mechi, Azam wakiimarika, Simba nao wakionekana sasa kuimarika katika ule uchezaji wao na katika eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa likisumbua muda mrefu. Habari nyingine nasema Kikoti atuliza pressure Namungo. EPL Boxing Day, Tottenham versus Crystal Palace saa 12 jioni. Manchester City na Leicester City mchezo mwingine huo wa EPL. Habari nyingine nasema Nabi abadili kikosi. Biashara kamili gado. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho utapambwa na habari kubwa inasema Special One. The Special One huyu ni Mourinho. Nigeria wamtaka Mourinho AFCON 2022. Kwa Mourinho anatua Afrika. Haya bwana. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema bonge la beki mikononi mwa Yanga. Ni mrithi wa Mwamnyeto, mwenyewe afunguka kila kitu. Habari nyingine nasema usajili Simba, Pablo amaliza kila kitu, Chama Fili mjadala mzito. Nabi azuia usajili wa striker Yanga. Na habari nyingine nasema ishu ya Wawa na Pablo ipo hivi. Wawa aeleza kila kitu, Pablo aomba radhi. Kocha Simba apata kikosi cha kwanza. Shwaboy apawa jezi ya majanga Yanga. Na habari nyingine nasema huko Uingereza leo Jumapili ni Manchester City na Leicester saa 12 kamili jioni, Aston Villa na Chelsea saa 2:30 usiku ni huko Uingereza. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 12 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.